Mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop Zone? Karibu, naitwa Mr. Sam. Bwana, nilitaka nisitishe video juu ya utengenezaji wa website ili kusudi tuende kwenye kipengele kingine cha utengenezaji wa application, lakini nikagundua kuna kitu kimoja ambacho bado sijaweza kukielezea, kitu cha muhimu sana. Ni kwamba wewe unapotengeneza website utafaidika nayo vipi? Utawezaje kujipatia pesa kupitia website? Hicho ndio kitu ambacho unahitaji tuweze kukizungumzia hii leo. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujua mengi zaidi.
Ndugu watazamaji, nashukuru sana kwa kuendelea kutazama na kuunga mkono chaneli yangu. Natumai kuwa unaelimika na kuburudika. Natumia muda mwingi sana kutengeneza content ya bure ambayo inalenga kukusaidia na kukuelimisha na kukufurahisha. Sasa ikiwa unapenda kile ambacho unakiona na ungependa kuona zaidi, ninaomba unisapoti kwa njia yoyote unayoweza ili kuboresha zaidi video zangu. Unaweza kuchangia kupitia njia zinazoonekana hapo kwenye video hii hapo chini, na kila mchango unaweza kusaidia, uwe mdogo ama mkubwa. Utaniwezesha kuendeleza chaneli hii na kuweza kuleta maudhui bora zaidi ili kuendelea kukufurahisha na kukuelimisha. Asante sana kwa msaada wenu na kwa kuendelea kuwa sehemu ya safari yangu.
Sasa katika utengenezaji wa website, baada ya kuwa umetengeneza website yako kama hivi, kwa mfano mimi hapa ninakuonyesha kupitia website yangu hii nilionayo. Lazima ujue kwamba hiyo website itakusaidiaje, utawezaje kutengeneza pesa kupitia website. Sawa, sasa kuna njia nyingi za kutengeneza pesa kupitia website, na kama hizi hapa nimekwisha kuziandaa kupitia kwenye website yangu hii ya SAM SHOP ZONE. Kama ukihitaji, nimeweka link hapo kwenye description, utaweza kuingia na kuweza kuangalia vitu vingi tu utaweza kujifunza huko. Kwanza kuna njia ya kwanza ambayo hii ni matangazo ya mtandaoni kwa maana ya online advertisement au tunaita ni ads. Hii ndio njia maarufu ambayo watu wengi wanaitumia kuweza kutengeneza pesa, na ndio njia ambayo haina matatizo, haikuhitaji kuwa na vitu vingi, haikuhitaji kuweka gharama au kufanyaje. Na katika hii kuna njia tofauti tofauti za kuweka matangazo. Kwa mfano kuna kutumia Google AdSense, ambayo hii ni njia ambayo inakuruhusu kuweka matangazo kwenye website yako. Kila mara mtumiaji anapobofya tangazo unapata pesa. Lakini hii njia ya kutumia Google AdSense ni njia ambayo unaweza kutengeneza pesa nyingi zaidi kuliko kampuni yoyote ya ads. Lakini hii lazima kuna vigezo, lazima website yako iwe kwenye system kwa muda fulani. Lakini pia wanahitaji pia uwe na audience fulani, kiwango fulani cha audience. Lakini pia hii pia ina kiwango kikubwa cha udhibiti wa akimiliki. Kwa maana kwamba ukiposti chapisho ambalo sio lako, iwe picha, iwe ni makala, yani hao wanakubana sana. Kwa hiyo ni vizuri ukawa una makala ambazo ni za kwako na picha ambazo ni za kwako ili kusudi kuweza kulipwa na Google AdSense. Lakini pia unaweza ukatumia matangazo ya moja kwa moja, kwa maana ya unakuwa na matangazo kutoka kwenye makampuni fulani, then unakuwa unayaweka kwenye website yako na haya makampuni ndio yanakuwa yanakulipa. Na hii pia huwa inahitaji audience kubwa, kwa sababu mtu hawezi kukupa tangazo lake akulipe ikiwa audience yako ni ndogo. Lazima uwe na wafuatiliaji wengi ili kusudi huyu mtu au hii kampuni iweze kukuamini na kukupa matangazo. Lakini njia ya pili ni uuzaji wa bidhaa na huduma, kwa maana ya bidhaa, aidha bidhaa zako au unaweza kuwa unamuuzia mtu mwingine. Kwa bidhaa zako ni kwamba unaweza ukafanya kitu, ukafungua website ambayo iko kwenye mfumo wa e-commerce. Nilikwambia kitu kimoja kinaitwa e-commerce. Kama unahitaji naye kujua namna gani ya kuweza kuitengeneza, dondosha comment hapo niambie kwamba nitengeneza website ya e-commerce, nitakuonyesha. Yaani ni kwenye website hii tunabadilisha kitu kidogo tu, then tunaanza kuuza bidhaa. Kwa hiyo unaweza kuwa unauza bidhaa zako, una duka lako la kawaida, lakini unatengeneza duka la mtandaoni, na maana unakuwa unauza bidhaa zako kwa watu tofauti tofauti. Lakini pia wanasema pia kuna unaweza ukatoa huduma ya ushauri. Labda wewe una utaalamu fulani, unaweza ukawa na ushauri ambao unatoa lakini kwa kulipia. Unatoa huduma au ushauri fulani kwa kulipia. Watu wanakuwa wanalipia, then wanafanyaje? Wanapata huduma. Lakini pia kuna wanachama na ada za upatikanaji, kwa maana ya membership au subscription fee. Hii ni kwamba kuna content ambazo unakuwa unazitengeneza kwamba ili kusudi mtu aweze kuzipata hizo content lazima aweze kuwa mwanachama, na hiyo lazima aweze kuwa amelipia ada fulani ya wanachama au ada ya kusubscribe, kwa maana ya kwa wale watumiaji wa TikTok wanajua ile subscription ile wanaijua vizuri. Kwa hiyo Hiyo inatakiwa ulipie. Kwa hiyo kama wewe unahitaji watu wako wawe wanapata huduma fulani kwa kulipia, unaweza ukaweka hiyo, then wanakuwa wanalipia, wanaangalia video, wanaangalia nani vile ambavyo unakuwa una post kama ni makala au nini. Okay, lakini pia kuna uuzaji wa maudhui za kidijitali, wanasema ni digital content. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuwa unatoa kozi za mtandaoni au una vitabu ambavyo unakuwa unauza, watu wenye uzoefu na ebook wanajua, unakuwa unaandika then unauza. Lakini kitu kingine, kuna masoko ya washirika kwa maana ya affiliate marketing. Unatengeneza website ambayo iko kwenye mfumo wa affiliate marketing. Kwa maana niliwahi kuonyesha website yangu moja ambayo iko kwenye mfumo wa affiliate marketing, kwa maana kwamba unakuwa unauza bidhaa kupitia affiliate marketing. Ngoja nikuonyeshe mfano hapa wa website yangu ambayo ipo kwenye mfumo wa affiliate marketing, then uone namna gani ambavyo unaweza ukafanya affiliate marketing kwa kutumia website yako. Sawa. Mfano mzuri website yangu hii hapa, ambayo website hii ina bidhaa ambazo zipo kwenye affiliate. Nimetengeneza website ya hivi. Kwa hiyo unaweza kutengeneza website ya hivi. Kwa mfano ukiangalia, ukigusa hii bidhaa ni kwamba mimi niligenerate link kwenye affiliate account yangu ambayo niliunda kwenye AliExpress affiliate program. Unaona? Kwa hiyo mtu akija hapa akigusa kwenye buy hii itampeleka kwenye AliExpress, kwenye ile ile bidhaa ambayo nimeweka link yake hapo mimi. Kwa maana mimi niliweza kuweka hivyo kwamba licha ya kuweka link ni kwamba kuna namna ambavyo naitengeneza ili mtu akigusa tu neno buy, ina maana inakuwa nimeiunganisha na ile link ambayo ninataka mtu aweze kuitumia kuweza kununua ile bidhaa. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenipata vizuri. Kwa hiyo unaweza ukajiunga kwenye affiliate marketing, affiliate program yoyote, iwe ya Amazon, iwe ni AliExpress and whatever. Zipo nyingi tu. Na kwa hapa Afrika nadhani ni Jumia na nyingine nyingine nyingi. Lakini pia unaweza kuwa unatoa mafunzo na ushauri. Kama wewe ni mtaalamu labda wa afya, unaweza kuwa unatoa mafunzo na ushauri, lakini pia ukaweka ile consultation fee kwamba mtu akitaka mzungumze private kwa mazungumzo anatakiwa akulipe kiasi fulani, unakuwa unaweka pale kiasi fulani. Lakini pia kuna donation kwa maana ya kupokea michango. Unaweza ukawa ukatumia mfumo wa kupokea michango, watu wakawa wanakuchangia. Lakini pia kuna uundaji wa maudhui ya udhamini, kwamba ambayo maudhui ambayo zinakuwa ni sponsored. Kwa mfano, unaweza ukaingia mkataba na kampuni fulani kwamba wanakuwa wana sponsor content fulani ambazo unakuwa unatangaza bidhaa zao au content fulani. Kwa mfano labda una kipindi fulani unakuwa unakitoa, lakini wao wanakuwa wanakisponsor. Kwa hiyo kama wanakisponsor, which means kwenye zile content inakuwa imeandikwa pale sponsored by, then limewekwa jina la yule ambaye amesponsor. Kwa hiyo wafuatiliaji au watumiaji wa hiyo website yako wataweza kufuatilia na kuweza kuona pale kwenye nini, kuweza kuona kwenye website yako au kwenye machapisho yako yule sponsor aliye sponsor. Kwa hiyo kama wakipendezwa na yeye huduma zake, wanaweza kumfuatilia kwa sababu wameona nini? Wameona akiwa amekusponsor wewe. Kwa hiyo wataweza kupendezwa na huduma zake na wanaweza kuanza kufuatilia bidhaa zake. Lakini pia kuna kitu kingine kama kinaitwa ni social media and influencer marketing. Sawa, kwa maana ya mafanikio kwenye mitandao ya kijamii. Unatumia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter kukuza website yako. Unaweza pia kushirikiana na chapa kwa maana ya brand fulani kwa ajili ya masoko ya ushawishi, kwamba unatumia brand za watu fulani kwa ajili ya kushawishi watu fulani kuweza kufikia zile bidhaa zao. Kwa hiyo na hizo pia inaweza kukutengenezea pesa. Yaani njia ni nyingi sana za kuweza kutengeneza pesa, lakini kwa upande wangu mimi njia ambayo mimi naweza nikaitumia ambayo naona haina mbambamba, yani haina mambo mengi, ni hiyo online, ni zinaitwa ni online advertisement ambazo za kutumia ads, lakini pia na masuala ya affiliate marketing. Kwa hiyo unaweza ukachagua kwamba ni ipi ambayo unahitaji ili kusudi iweze kukusaidia kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. Makampuni ya ads yapo mengi, lakini moja kati ya makampuni ambayo yataweza kukusaidia kuweza kutengeneza pesa hata kama hujawa na watu wengi, kwamba we kila mtu atakapokuwa anaingia tu atakutana na matangazo. Tumia Adsterra ama makampuni yoyote, lakini kwa upande wangu naweza nikakushauri tu kutumia Adsterra. Angalia kwenye link hapo kwenye video ambayo kwenye video hii hapo kwenye description utakuta link ya Adsterra. Kama unahitaji unaweza ukajiunga na Adsterra then ukaweza Ukaweza kutengeneza pesa kupitia website yako. Na kama unaona labda unahitaji maelezo zaidi kuhusiana na jinsi ya kufungua akaunti ya Adsterra na namna ambavyo unaweza ukaingiza yale matangazo ya Adsterra kwenye website yako, dondosha kwenye comment hapo kama unahitaji nitengenezee video au kama vipi niendelee na mambo mengine. Matangazo yenyewe kama unavyoweza kuona hapa juu kuna tangazo, lakini nikija zaidi huku chini utaweza kukutana matangazo tofauti tofauti. Haya matangazo yanaonekana juu ni inategemea na template unayotumia. Mi template yangu inaniruhusu kuweka tangazo hapa juu, inaniruhusu kuwa na tangazo hapa japo sijaweka, lakini kutakiwa kuwa na tangazo hapa kwenye advertisement, lakini inaniruhusu kuwa na tangazo lingine hapa, lakini pia inaniruhusu kuwa na tangazo lingine hapa, lakini pia inaniruhusu kuwa na tangazo lingine hapa ambapo nimeweka, sawa, lakini pia tangazo lingine hili hapa, unaona. Lakini pia kwenye machapisho humu humu kwenye machapisho haya unaweza kukuta matangazo humu kwenye haya matangazo, kwa sababu hapa nimeweka lakini bado haijaweza kusoma kwa sababu ndo muda ambao nimeposti sasa hivi, nimechapisha sasa hivi then nikatengeneza video. Kwa hiyo njia zipo nyingi za kutengeneza pesa, kwa hiyo unaweza ukatumia wewe ambayo utaona inakufaa. Niseme asante kwa sababu umekuwa pamoja nami katika video hii. Tukutane katika video ijayo ambapo tunaanza kutengeneza application.